Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema serikali inatekeleza mageuzi katika shirika la usambazaji wa dawa nchini KEMSA ili kuboresha huduma za afya nchini. Kulingana naye, KEMSA imeendelea kuwa muhimu katika mpango wa serikali wa kuhakikisha utekelezaji wa mpango wa huduma za afya kwa wote UHC. Grace Ahati na maelezo zaidi.
Thank you very much.
Katika azma ya kuifufua shirika la usambazaji dawa nchini KEMSA ili kulifanya kuwa shirika linalotambulika katika kushughulikia mahitaji ya matibabu yanayoongezeka nchini, serikali imetangaza kuwa inatekeleza mageuzi katika shirika hilo. Akizungumza katika mkutano na maafisa wakuu wa KEMSA na washikadau wengine wa afya, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema mageuzi yanayoendelea yanazaa matunda.
The government has partnered with the county governments 50-50 to provide a stipend to encourage the community health volunteers. And I think the intervention at that level, the projections we have been given by our economic experts, in 5 years, we can bring down the cost of treatment to almost half.
Gachagua hata hivyo amewahimiza maafisa wa KEMSA kukumbatia teknolojia ya kisasa, akisema kuwa itasaidia kuboresha utoaji wa huduma na pia kuliondolea kashfa ambazo zimeikumba hapo awali.
We need to modernize the operations of KEMSA. This is a new world. We can't do things the way we were doing them 30 years ago. We have to keep up with the times. We have to embrace technology. We must leverage on technology so that we are in tandem with the modern world.
Mamlaka ya usambazaji dawa nchini KEMSA, ambayo ni asasi muhimu katika utekelezaji wa mpango wa UHC, mara kwa mara imekumbwa na sakata za ufisadi katika serikali iliyopita na kusababisha wizi wa mabilioni ya pesa za Wakenya, huku mageuzi yakitangazwa kwenye shirika hilo na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Mkutano huo ulihudhuriwa na mwenyekiti wa bodi ya KEMSA Daniel Rono, balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman, mkurugenzi wa Amref nchini Githinji Gitahi na mkurugenzi wa nchi wa shirika la afya duniani Abdurrahmane Diallo, miongoni mwa washikadau wengine. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.